Comment ya Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii imezua gumzo sana. Hii ni baada ya Diamond kucomment kwenye page ya Dulla Makabila na kusema kwamba muda wowote na wakati wowote mashabiki wasubiri kuona singeli yake yeye na Dulla Makabila. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila aliweza kuposti picha yake akiwa amekaa sehemu fulani anakula bata, lakini Diamond Platnumz akaja kwenye comment akaandika hivi: "Dulla Makabila my brother, I can't wait for our song to be out." Yani kwamba hawezi kusubiri nyimbo yao iweze kutoka, yani muda wote inaweza ikatoka, kwamba Diamond Platnumz ameweza kuimba singeli na Dulla Makabila. Nafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz mwaka huu amekuwa akiachia nyimbo nyingi, lakini pia juzi ameweza kuachia nyimbo yake ya Unisumbui, lakini pia watu wengi wametafsiri kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anakuja kivingine. Lakini pia kurudi nyuma wiki moja iliyopita kupitia ukurasa wa Twitter wa Sallam SK ambaye ni meneja wake aliweza kuandika kwamba kuna nyimbo takriban 45 ambazo zinatakiwa zitoke mwaka huu, mwaka 2020 kabla hujaisha. Na kwa upande wa Diamond Platnumz ameanza kuachia nyimbo zake mfululizo baada ya zile kolabo mbili ambazo aliweza kufanya na Zuchu, akaweza kuachia nyimbo yake ya Ongeza, lakini tarehe 2 mwezi wa 10 ambayo ilikuwa ni birthday yake akaweza kutoa nyimbo ya Haunisumbui pia. So naweza kusema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz hawezi kusubiri tena. Lakini pia juzi kwenye ukurasa wa Instagram wa Babalevo pia aliweza kusema kwamba muda wote anaweza kuachia nyimbo yake na Diamond Platnumz. So naweza kusema kwamba sasa hivi Diamond ameamua kufanya kazi juu ya kazi, yani kwamba zile kolabo ambazo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu sana na kutamani kujua kwamba lini ataweza kuziachia, lakini sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba muda wote Diamond Platnumz anaonyesha balaa ambalo watu wengi walikuwa wakisubiri sana. Sasa maswali yamekuwa mengi kwamba Diamond Platnumz kwa nini aimbe singeli, lakini pia watu wengine wakisema kwamba Diamond alikuwa akijishaua sana kwamba hataki kuimba singeli, lakini sasa hivi anaonyesha kabisa kwamba tayari ameamua kuimba singeli. Lakini hapo nyuma kuna singeli nyingi ambazo wasanii wakubwa wa Bongo Flava waliweza kuziachia, kianza kwa Harmonize aliweza kuachia singeli ya HUJANIKOMOA, akaja Lavalava akaachia nyimbo ya Wanga ambayo alimshirikisha Mejakunta, lakini pia Rayvanny pia aliweza kuachia nyimbo ya singeli ambayo alimshirikisha Dulla Makabila ambayo ilikuwa inaitwa Misibuza. Lakini pia singeli ambayo ilizua gumzo ni pamoja na singeli ambayo Lavalava aliweza kumshirikisha Mejakunta ambayo ilikuwa ikifahamika kwa jina la Wanga, singeli ambayo ilivuka boda ya Tanzania nikafika mbali sana, na producer kutoka Marekani ambaye ni Swizz Beatz aliweza kusikiliza na akaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kipindi kile kama nakumbuka, ugomvi kwa mkubwa kati ya Rebo ya WCB pamoja na Harmonize, kwamba Rebo WCB ikijisifia kwamba wao ndo wanapeleka muziki wa singeli kimataifa, lakini pia Harmonize ambaye ndo msanii wa kwanza wa Bongo Flava ambaye ni ana jina ambaye anafahamika nje ya Tanzania akaimba muziki huo na akaweza kutoa, na nyimbo hiyo ya Harmonize ilifika mbali pia, kwa sababu Harmonize tukimzungumzia Harmonize ni mmoja ya msanii ambaye anafanya vizuri Afrika. Na baada ya kutoa maswali yakawa mengi, lakini pia WCB pia wakaweza kusema kwamba wakaanza kutupa vijembe kwa Harmonize na kusema kwamba wao ndo wanapeleka muziki wa singeli kimataifa. Sasa hivi Diamond Platnumz ameibuka na kusema kwamba muda wowote mashabiki wakae tayari kuona singeli yake yeye na Dulla Makabila. Sasa maswali pia yamekuwa mengi, hiyo singeli itakuwaje na Diamond Platnumz atafanya nini kwenye hiyo singeli? Mashabiki wameendelea kujiuliza na tunasubiri tuone hiyo singeli ambayo ameahidi Diamond Platnumz. Na kwenye comment akaweza kuandika ujumbe huo kwamba akimwambia Dulla Makabila kwamba "I can't wait for our song", kwamba muda wowote inaweza ikadondoka, kwamba hataki kusubiri tena, kwamba kama alisubiri kwa muda mrefu, lakini this time ni kwamba ndo wakati wake wa kuachia kazi hiyo ambayo Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha Dulla Makabila. Unajua show nyingi ambazo amekuwa akifanya Diamond ni matamasha mbalimbali, Wasafi Festival amekuwa akipanda sana na Dulla Makabila. Mashabiki wakatafsiri kwamba kuna collab kati ya Diamond na Dulla Makabila, na siku zote walikuwa wakisubiri sana mashabiki, lakini this time ni kwamba ule wakati ambao watu wengi walikuwa wakisubiri ndo huu ambao umewadia. Sasa tusubiri tuone hiki ambacho ameweza kufanya Diamond Platnumz pamoja na Dulla Makabila. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa maana yako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.